Ilifutilia mbali rufaa iliyowasilishwa na chama cha UDA kupinga uamuzi uliotupilia mbali orodha ya pili ya wawakilishi wadi wateule iliyowasilishwa kwa tume ya uchaguzi IEBC mwaka jana. Jaji Stephen Riech alikubaliana na uamuzi wa mahakama ya chini mwezi Machi uliofutilia mbali orodha ya pili na kuidhinisha orodha iliyokuwa imewasilishwa na UDA mapema Julai. Kumekuwa na mvutano kuhusu orodha ya pili iliyowasilishwa na chama cha UDA, wanachama walioteuliwa katika orodha ya kwanza wakilaumu chama hicho kwa kuwapendelea wapambe wa wanasiasa ndani ya chama hicho tawi la Uasin Gishu na kuwapuuza wengine.
Election petition number 3 of 2023.
Case, as UDA did not have powers to revise a closed party list, the IEBC did not have any jurisdiction to accept the revised party list by the UDA and published on their website on 24th of August 2022. Number 6, that the only list from which IEBC could draw members of the Uasin Gishu County Assembly Gender Top-Up and the Uasin Gishu County Assembly Marginalized Category is the one published on 27th July 2022 in the newspaper and their website.
Tuvuke hadi Mombasa ambapo Rais William